Ah, mimi habari mzuri tu.
Naam.
Mhm.
Sisi bwana tumekuja.
Eh.
Huyu mtoto wangu na wewe hapa mdogo wangu.
Eh.
Sasa bwana tupata matatizo.
Eh.
Tuna marehemu.
Sio ya hayati.
Marehemu bwana, mtu alishakufa mauti
Ah, okay.
Tuna maiti.
Maiti, maiti.
Alipata matatizo kidogo, ilikuwa kuna punda.
Mm.
Sasa yule punda huwa kila saa 6 huwa saa mchana anapewa maji. Sasa hawa badala ya kumpa maji wakampa togwa.
Mm. Ai, come on. Wakampa matogwa.
Ehe. Sasa kumpa togwa ndio ikawa kizaazaa, alafu hakunywa togwa lile.
Eh. Eh. Eh.
Akamchapa fimbo matakoni. Akamchapa fimbo punda naye akajibu mapigo pale pale. Mateko ya
Mpadochi pa.
double double kick.
Double kick. Mhm.
Mpaka juu ya paa baba.
Ai.
Tafuta ngazi kwenda kumfuata kule, kwisha habari.
Tena utafikiria amegongwa na treni.
Mhm.
Sasa tunapeleka marehemu tumpeleke Muheza.
Muheza.
Sasa tuambie kuna tutaka ile grade gani ipo?
Unajua mimi na grade karibu 4. Kuna ile naona nyeupe. Huko ndani hiyo kuna air condition. Mm.
Ile air condition.
Kuna mlango kama nataka kuchungulia unachungulia mlango.
Ngoja amchungulie marehemu au marehemu achungulie nje?
Ah, marehemu sengine anatakiwa kuonekana sura yake.
Ah, unafungua unamtazama unamtazama.
Wewe unatazama inafunga automatic.
Eh?
Eh.
Remote control.
Ah, marehemu tu akitazama namna hii inafunga.
Ah.
Unajua
Sasa marehemu sikafa bwana tupate amani bwana.
macho yake unajua kuna lens. Macho yake na lens, ile lens yake inaonekana kama inataka kufunguliwa, haitaki kufunguliwa.
Sasa wewe unauza majeneza au unauza tabia ya maiti?
Ngoja, hapana, mimi nauza majeneza. Jeneza ile grade.
Sasa tueleze majeneza.
Ngoja, ile namba 1 grade iko na air condition. Kuna vile vile iko na perfume. Ukiweka huko inanukia. Na vile vile pamba yake ni ile ya asili, ile yenyewe original. Haya, hiyo ni white. Ukienda pale ile red unaona? Tazama mzuri. Angalia mzuri wewe, huyu ndugu yako, jirani yako.
Ndugu yangu bwana.
Ndugu yako.
Wewe namna gani bwana?
Angalia kama unaweza tukutest ingia humo ndani wewe.
Nani? Ah, mimi siwezi kuingia na jeneza.
Wewe huwezi kuingia.
Mjomba, tutaka tujue kipimo bwana.
Jaribu kipimo.
Ah.
Uingie tujue kipimo cha nini?
Sasa kama namna hiyo, kama uwezi ulete hiyo maiti basi tu test.
Ah, sasa kwanza kinaangalia hivi aoni.
Ah.
Sasa tutabeba maji tutoe huko tulete hapo.
Kwani hamna pickup?
Sasa tunataka kubeba jeneza tuka.
Aya, okay. Sasa hiyo ndio hiyo grade. Hapo kuna iko ingine hiyo naona hakuna, hamna gold. Hiyo ni bei yake taelewana. Na vile vile kama kuna mtoto bahati mbaya ikipigwa tena na punda iko ya miaka 7, iko miaka 6, hiyo naona ndogo ndogo. Na kuna ile ingine watu wanapelekaga tu, hapana kuingiza kwa kaburi. Ndio ile. Hiyo mbao yake kimaanisha mbao unaweza kufumua kaweka stool, mesa.
Maona?
Wewe jeneza ukatengeneza mpaka jeneza ukatengeneza studio ukatengeneza na umesa.
Maana ingine mbao hakuna.
Ngoja. Mjeza si lile pale ambalo kama sanduku la kufugia nyuki.
Ile iko juu, ile hakuna mkono. Ile ambayo hakuna mkono. Hiyo ni hiyo bei chini.
Ah.
Na wale watoto kama itatokea bahati, ikitokea bahati mbaya.
Tumesema ni mtu mtu mzima.
Sasa wewe
Ah. Watuzungusha basi.
Kwa hiyo kwa bei ya jeneza ile kama grade 1 naweza kuanza 350,000, kilialia kidogo tunaweza kwenda mpaka tunapunguzia, kama ukichukua tatu ile namna hii unaweza kupunguzia.
bwana, mimi naona tuchukue hili la bei nafuu tu kwa sababu tunampeleka hapa Muheza tu.
Mm.
Ni kesi ya kumuhifadhi hapa tu mpaka tunafika Muheza hapa karibu karibu.
Kwa hiyo yenyewe nachukua ile ambayo hakuna mkono.
Aje
Mjomba, watu wanachaka pesa zao. Chukua kitu kizuri bwana. Cha moja kwa moja.
sasa tuchukue ya condition au tuchukue ina gani?
Tuchukue hela yenye
Ile ni isili. Sasa nataka kuuliza kitu kimoja bwana. Hamna neti ndani?
Ile perfume yenyewe iko kama dawa ya mbu. Wewe haiwezi mbu kuingia ndani.
Ah.
Ila mto iko.
Na mtu ndani?
Mm.
Nashuka.
Shuka iko. Sasa huyo mtu wenu yuko kipimo gani? Sababu hapa nakuona kwa kipimo.
Kipimo cha huyu hapa.
Huyo
Lakini sio mimi.
Wewe simama, simama, simama.
Sio huyu hapa. Mjomba mwoga sana. Kama wewe tu ndugu yako tu.
Ah, sasa mjomba tena karibu kuna jeneza.
Yaani ni kama huyu kwa sababu mwenyewe marehemu alikuwa ananyoa kiduku.
Kwa hiyo mustache nayo alikuwa amenyoa au hajanyoa?
Alikuwa na mustache.
Alikuwa mustache hakuna.
Mara ya mwisho alikuwa na mustache.
Mustache.
Alikuwa na mustache futi 8. Si ndio baba?
Alafu
Sasa jamani, ngojeni. Sasa mstaki futi 8 kwa enga gari.
Unajua bwana huyu anapiga plomo mpaka anapitiliza. Kama unatuuliza tuulie tu.
Sasa kwani huo mustache mle ndani ukai?
na iko na kitambi kama wewe. Au eh?
Ndio.
Bora kitambi.
Nilikuwa kitambi.
Akikae ndani.
Tuangalie hapa sasa.
Niambie basi bwana.
Ewe twende tukanionyesheni.
Maana sio
Hawezi ingia ndani.
Wewe utakuchukua kipimo yako.
mjomba uoga mjomba huo.
Twendeni.
Wewe
Ngoja nionyeshe basi, ngoja nionyeshe.
Hata ingia gondo.
Ndio nionyeshe.
Eh?
Uingie mjomba.
Wapi?
Mwanangu usijaribu tu.
Ah, wewe vitu vile vinatestiwa vile.
Tujaribu alafu.
Una siri gani vile?
Sasa.
Wewe.
Sisi tunataka jeneza.
Haya. Unaona?
Tena mjomba tukaangalia jeneza.
Ngoja nionyeshe, ngoja. Unaona? Hii ni ile inapambwa kwa jeneza. Hii inapelekwa juu yake. Tunakuja hii ni ile makadi, eh? Unaona? Ya kumbukumbu ya marehemu, kadi yake hiyo. Hapa ni ile perfume ya marehemu. Unaona? Hii ni maua. Unaona?
Sasa maua kwani unakwenda harusini?
Hii maua ni mfasali wanashika, wanaweka hiyo. Halafu hapo inaitwa sandalwood powder. Unajua hiyo?
Sandalwood.
Powder.
Oda.
Ile ya kupaka sasa ile mtu anasafishwa.
Naona mpaka hapo kuna
Wewe alisafishwa au baada
Sasa wewe utazika mtu bila kumosha.
bigo ile nani tikitaka basi.
Mjomba. Jamani.
Bora tumia jeneza baba.
Hii sasa ni ile wana ndugu.
Ngojeni kidogo. Baba unaweza majeneza? Naona kama pressure pressure hivi.
Wewe unasikia pesa?
Njoo, njoo.
Ngoje.
Sasa ongezeni basi sanduku, kama unasikia pesa ongeza sanduku.
Alafu
Njoo, angalia mshike mkamate kwanza
Unaona hii?
nani gold?
Ah, nimkamata kama Israeli anamtoa yeye atitoe wote.
asija kaanguka.
Nirudisheni, naona kama naitwa, nirudisheni.
Wapi?
Rudisheni kule kakae au rudisheni.
Basi peleka kaka kwanza.
Au rudisheni nyumbani maanake.
Sasa
Baba vumilia aufi wewe hapa.
Ah ah.
Eh?
Naona kama ile nyingine ile.
Basi hata mimi sasa na mimi mnanitisha sasa.
unaona hii? Angalia, hebu jaribu kuangalia. Hii ni
Wewe bwana unapoendelea unatutisha bwana.
Wapi tu
Wewe unashindwa kutoa kauli moja tu hapa.
sasa wajibini, ngoja niwaambie tumalize kidogo tu kwa sababu haya masajenesa ndio yenu jeneza.
Naomba watu wafe tu hana kazi nyingine, naomba watu wafe.
Eti wateja. Kwa nini msichukue kama tatu ile mnaweka stock unaweka?
Eh?
We, hii weke ndani store. Kwani huu ni mchele?
Sasa wewe nadhani kama hii mtapata shida.
Wewe mbona vipi?
Hapo ni masihara.
Mmechukua na watoto, kama watoto.
Unaona masihara sana.
Kama unajua hii kufunga mwaka lazima uwe nayo mbili tatu nyumbani.
Bwana, kama hutaki sisi hatuwezi tutaondoka.
Ah.
Mjomba, hili bwana hili likiingia ndani litoke. Ukiweka mawili likikaa barazani tu siku mbili watu wanaondoka.
Kwa hiyo jamani ni namna hiyo. Sasa mnaweza kutoa nani half baadaye mje mka. Okay.
Asa tunatoa yote tunabeba.
Nataka leo haya sasa mtachukua hii ya grade 1 hii ya
Yote tutalipa yote.
Eti tachukua lile lenye AC pale.
kabisa.
Ehe.
Eti mjomba. Tuchukue lini?
Jamani chukua mimi naona jasho linatoka mgongoni wewe.
Ya mtoto hamtaki?
Naona jasho linatoka mgongoni.
Alafu dada, kama utaweza jengine naomba nitengenezee matundu matundu kwa sababu ya njiwa wangu.
Hii sio
Nataka niwe nafugia njiwa.
unaona hii? Unaona? Tena iko na kufuli yake. Bado mtu hakuna huko. Halafu hii ni kile moja na hii. Unaona? Halo, unaona? Hii unafungua hapa
Basi basi basi.
Ah.
marehemu ukitaka kumsabai kuna nini?
Basi basi. Inatosha.
Unaona? Hiyo nyingine hii.
Yaani anko.
Ile ndio ile nasema unaweza Hii ndio ile nilikuwa nasema ile 3 ya mwisho mwisho hiyo.
Takuja kuchukua hii.
Na hii unaona? Hii ndio ile kutoka hiyo inakuja hii. Umeona? Na kama mtoto na unaona?
Sasa kwa nini?
Wewe. Wewe mbona mtundu hivi?
Hiyo unaona? Unaona hiyo watoto? Hiyo ni watoto. Unaweza kufungua. Unaona? Naona shuka yake hii.
Aya.
Hii plastiki ya kuzuia.
Yaani yasaribike. Sasa hapa karibu sasa nasema hivi baba.
Hapa ndio kichwa naweka miguu huko.
Baba tushaona lifunge tuchukua hili.
Nachukua hii.
Lifunge.
Lakini marehemu anafaidi eh?
Lifunge.
Hapana kulia. Hapana. Ndio maana nasema chukueni mbili tatu.
Basi basi.
Wewe bwana, sisi hatuwezi kubeba hii tuweka nyumbani kama mchele.
Basi basi.
Wetu, twende tubebe hili.
Kwa hiyo mkija mtachukua na maua na hii.
Sema
Hivi kama mkipatikana watu nyingi huko kuna stock karibu 40.
Haina tatizo. Sema mzee, kazi yako hii bwana.
Tulipane.
Yaani wewe ulikuwa unatakiwa uingie ubia na Israeli kwa sababu ndio mtu ambaye anachoropoa watu, wewe unatengeneza ndege kama hizi. Si ndio baba? Baba ana machungu. Sasa mzee, kwa wale Hujaona kazi yoyote ya kufanya zaidi ya hii.
Hii fani unajua watu wengi wanakuwa na ogopa ogopa. Sasa mimi nimeona nifalie njuga nielekee kwa hiyo biashara.
Sasa wakati gani biashara hii wewe inakuleta tija?
Januari mwezi wa kwanza kidogo nakuwa na matatizo matatizo. Watu nakufa 3, 4, 6, 7, lakini kiasi ya mwezi wa 9 ndugu yangu mchaluko hiyo. Yaani kidogo na kama naleta raha namna hii.
Sasa mzee, katika hii kazi yako, tathmini yako, ushai kupata hasara labda hivi?
Hata si ndio nakwambia January, February.
Mlipeni tuondoke zetu bwana. Haya mambo maswali maswali haya yatatuletea miujiza hapa sasa. Maliza maliza, lipa hela tutoke hapa tukapika hapo tubebe tukamalize mambo.
Sasa mzee, hivi hapa tumemalizana kabisa.
Okay. Sasa mbebe tu.
Ah baba.
Bebeni hiyo.
Kizaza gani gani?
Haya. Okay. Jamani, msitoke hivi hivi sababu mmefungua duka na hii chukueni basi kama
Ah, peleka nyumbani kwako.
Wapi kipeleka wapi?
huko kutaeni, kwani watu waondoke hivi watoto?
Ah,
Hamtaki taasisi?
Huyu mrembo ni mchangani ni huyu.
basi sasa ni bwana.
Basi hamtaki?
Peleka.
Tunaona kama remu humo ndani.
Unajua mtu anayefanya kazi hii akili zake zinakuwa kama marehemu. Ona tupa zawadi jeneza, jeneza lina zawadi.
Ngojeni ngojeni kwanza.
Ngoja na chupa nyongeza.
Sasa mtu hapo usilie, fungua mlango.
Fungua.
Oh, hapo chini hapo eh.
Ngojeni kidogo.
Ah, sasa ngoja weka hapo. Ah, wewe tangulia ndani. Jamani mvua inakuja hii, fanyeni haraka haraka jamaa.
Wewe mtoto wewe jamani, balaa gani? Mtoto balaa nyingine hapa mnapotelako sasa hivi hapa.
Ah. Basi sasa. Beba beba.
Naona kama mmo ndani.
Ah, sasa mjomba hatujafika bado unaanza kulia. Sasa ukifika huko utakuwaje? Basi twende. Mvua inakuja hii.
Atangulia mimi
Ah, twende twende wote twende.
na miguu.
Twende bwana mjomba, twende. Sasa mjomba, sasa itakuwa tabu.
Ndio tunaondoka lizuie sianguke hilo.
Asoli lizuie siondoke, mvua inanyesha sasa. Mimi nitajikinga na nini sasa?
Nifika tubai bwana.
Ah. Kama jinga.
Wewe uoga tapaka tutawote sindano.
Twendeni basi. Mvua inanyesha bila sababu za msingi wakati sehemu ipo inakuwa upuuzi. Ah. Kama roho inaanza kutoka.
Unajua mwitu. Hawa vijana tuwafahamu hawa. Sasa nadhani tuwasaidie lift, sasa tuomba lift au tuwasaidie lift ya.
Tena unakaa kule kule.
Bado dereva hebu tafadhali simamisha tuwasaidie hawa vijana.
Hii kweli ujirani anakwenda namna hii? Mbona hii maswala shima la msiba mtu anakuja mpaka tunaona jenesha hii msee Mjito yuko mbele hapa bila kutuelesha kwamba kuna msiba tunakwenda tu. Ujirani namna hii hatuendi jamaa.
Kwa kweli nilivyodhamiria mimi hata haiwezi kuwa kwa kweli. Mimi nimedhamiria mimi nipande gari hapa nikawahi jamaa hapo Majani Mapana. Sasa napanda gari kumbe imejaa maiti namna hii. Sasa nitakwenda saa ngapi kama nitafika kweli?
Mimi niko jirani na Majuto. Habari ya msiba sijaipata na shangaa tu naambiwa bwana panda gari twende. Mimi niko jirani na Majuto ananificha mimi kuhusu msiba. Majuto na mimi tumetoka mbali.
Cha kwanza unabidi ufurahi, unaelewa? Msiba watu wao wenzetu na vitu vingi vya kupata. Kwanza pombe, cha pili vyakula vyao vinakuwa vitamu. Mimi nakwambiaje, cha kwanza mimi nashukuru kwamba mchana leo nimeuona. Nilikuwa sina akiba kabisa. Sasa mchana ukiuona kwenye msiba inakuwa burudani kabisa. Umeona bwana?
Mimi sielewi mpaka sasa hivi napoelekea wapi.
Majuto! Baba! Baba!
Sehemu nakaa maiti wewe unaingia mtu mzima namna gani? Hebu toka.
Sasa wewe sema unanionea donge.
Sema huyu mtu.
Kama kuna mvua siku mpaka ingie ndani.
Toka bwana wewe.
Sasa mimi humu niliona kuna mvua nikaamua nijifiche.
Hebu toka funga wale dude bwana.
Humo nakaa maiti bwana, utakaje wewe mtu mzima?
Sasa nimeona mvua inaninyeshea nimeamua kukaa humu, kumbe wezi wamepanda bana. Sasa ngoja basi, sasa sikai tena humu. Sasa mnanilaumu nini? Nitarudi humu humu mimi.
Rudi uone kama kukiona cha moto wewe.
Rudi ufe.
Tunakaa tunalaumiana hapa.
Kwani mtu kaomba, rudi ufe.
Wewe unafikiri tunaenda kumbeba huko ameomba?
Kwani nirudi mimi sina akili? Mnaniona mimi pumbwane?
Ah, rudi.
Hata dili ya kuosha magari leo hakuna. Nashangaa na kaa tu hapa. Nashangaa. La promise hata wateja wanashindwa kushuka huku. Kumbe tuko wawili. Sasa leo mwenzio hayupo kushirikiana naye glass. Leo utashirikiana mdomo tu. Pombe haina virusi. Wangetengeneza na extreme ya bia. Unanunua bia saa 12 unaendelea kunywa mpaka saa 12 jioni. Ha, wewe unaenda wapi? Una passport? 150 hiyo. Mama yangu. Hapa ndio.
Kama nini mwanangu? Oi.
Wewe kacheza na wenzio.
Ah, sasa
Nikajua mtoto. Vipi?
poa, shaka mwanangu.
Shwanga.
Udani.
Full.
Ishi vipi?
Mzuka.
Sema nini mwanangu?
Ah.
Nataka nikupe dili picha yangu.
Yakosha gari.
Ah, sio kwa gari. Tulia kwanza, mbona resi?
Hata nishashika kitambaa.
Kweli?
Sijua njaa mjini.
Au sema maiti, sema nini mwanangu?
Watu
Sikia kwanza. Nimekutana na mtoto mwanangu noma, anaibongera inye.
yenye plus yenye gwedegwede au yenye ndembwe ndembwe.
Ah, sasa utanisaidiaje? Naona mizunguko mingi. Sema nini mwanangu? Lakini kanipa mtihani mikubwa. Anataka mtu mrefu, sasa itakuwaje rafiki yangu? Na mimi mpaka sasa hivi nishachanganyikiwa na nimeshapenda ndugu yangu. Yaani noma mwanangu.
Tasikiliza. Tasikiliza.
Eh.
Ya mwalimu. Sasa nataka nikusaidie.
Ndio maana yake.
Haya mambo sio kuongelea hapa, tuongelee geto.
Una uhakika lakini?
Mimi nakwambiaje? Njaa ni mwalimu.
Mo.
Njaa mwalimu, sina njaa. Tayari najua tutafanya nini. Cha msingi na cha sekondari.
Eh.
Hebu tuenzetu kwa leo.
Utafanikiwa wewe mwanangu.
Sasa. Hawana
Kwanza nashukuru sana mwanangu.
Tuko pamoja.
Pamoja mwanangu.
Twenzetu basi.
Au sio?
Habari ndio hiyo.
Tende. Tunafanya mishemishe mwanangu ya ishi nifanikiwe basi mwanangu.
Sema nini na chadili hapo.
Bilioni.
Poa, twenzetu kwa
Umewahi?
Eh, ndugu yangu, appointment za kizungu mimi nakwenda mshikaji wangu.
Nakuaminia.
Mambo vipi?
Safi mambo.
Shwari.
Maana tunaongea tu kwenye simu. Bora hata leo tulivyoonana.
Hata mimi nimefurahi kukuta afu na appointment mtoto wa kiume. Yaani una appointment za kizungu mtoto wa kike.
Umeona eh?
Sana afu umependeza.
Tena
Hebu geuka kidogo jamani.
hapo vipi?
Ah, sana. Hapo fresh.
Una vituko wewe.
Ah, sio vituko mtoto wa kike umeumbika jamani. Mungu akujalia.
Kwa hiyo nakuwaje?
Nakusikiza mtoto wa kike kama vipi shwari tu.
Mimi nakusikiliza wewe.
Ngoja kwanza.
Wewe hamna cha ngoja hapa.
Haya, mbona sielewi?
Sikilizeni.
Mbona sikia sauti za watu wawili vipi?
Kama kungoja nishangoja sana.
Ngoja.
Hebu kwanza mshushe. Mtoka. Hii ndo dakika 5 hii.
Mambo gani sasa?
Msio mambo gani? Wewe tumekubaliana. Wewe kuna dada anataka wanawake wanaume warefu.
Lakini si nimekwambia nitakulipa ndugu yangu tulivyoagana toka kule.
Uliniambia anapenda wanaume warefu. Sasa mimi nimekuleta. Ukasema dakika 5 kwa hela yetu tuliyokubaliana.
Ushari.
Muda wote unatumia.
Sasa si nimekwambia nitakulipa hela yako.
Unilipa gani sasa wewe?
Kumbe ndio lilikuwa lengo lako hilo eh?
Si nimekwambia nitakulipa hela yako ndugu yangu.
Wewe muda mrefu, oh, huyu dada nimeangalia kwenye simu sijakutana naye. Haya, nimekutana naye. Mtongozo umalize. Sasa wewe unakaa umeona mimi kama container.
Si nitakulipa lakini hela yako tumeagana nitakulipa hela yako.
Sasa wewe Kistuli, kwa taarifa yako, naomba kabisa usinizoee.
Ah.
Kama mchezo wako ulikuwa ndio huo, sasa kwa taarifa yako namchukua rafiki yako, utaishia kula kwa macho.
Lakini tumeagana kama tutalipana. Ah. Sio kihivyo bwana.
Utaishia kula kwa macho.
Sikia, hilo deni nimekusamehe.
Da, sio kihivyo bwana.
Hebu twende.
Eh bwana basi. Ngoja basi.
Kacheza na wenzio.
Nenda shule.
Da.
Nenda kacheza na wenzio.
Basi.
Wewe mimi kunisumbua mimi.
Basi.
Sasa kwa taarifa yako na kuonyesha mimi nabambia. Mama, kumbe mti. Eh? Jina langu la zamani. Umetangulia stendi wakati nauli nazo mimi. Nasemaje umebipu nimekupigia. Nasemaje? Sitaki, sina muda wa mchafuliko huko. Maeneo gani sasa nikupeleke?
Asa, hii ni bodaboda.
Unauliza vilungu polisi maeneo gani nikupeleke?
Mimi nataka unipeleke mjini. Ina maana kwamba unipeleke mjini niende nikafanye shughuli yangu.
Usipoteze muda buku jelo.
1500. Mbona pesa nyingi sana imekuwa.
Usiongee maneno mengi mzee. Kama unaenda sema unaenda. Hii biashara bwana.
Sasa wewe jaribu kupunguza kidogo ili tupate kuelewana.
Hela gani sasa? Wakati ndio hela ya serikali. Mimi nitapata hapo faida.
Halo.
Basi punguza.
Baba karibu karibu.
Boda boda hii.
Boda boda.
Sasa mimi nakwenda pale moja hapa pembeni hapa. Kikata close.
Wapi hapa nani baba 13?
13 hiyo.
Ya, napafahamu.
Sasa sita sana.
Citizen. Ya.
Pesa ngapi hiyo?
Buku jelo.
Huko bajelo ni nini?
Kwa unapoelekea na yeye anapoelekea ni 1500.
How much? 1500.
Ya.
Okay. Haina matatizo.
Sasa mnaonaje nikiwapandisha mshikaki wowote wawili? Kwa sote si ndio njia moja?
Sasa mimi nitakubali.
Atwendeni.
Lakini wewe utakaa mbele.
Nani?
Wewe.
Mimi kaa mbele kufanya nini? Wewe kaa hapa.
Nani?
Wewe kaa hapa ni hii.
Wewe kaa hapa nini?
Sasa wewe unakataa nini wewe?
Sasa kwa nini nikae mbele wewe kaa?
Kwanza toa hiyo toa kofia sasa ama tafuta namna gani?
Kwani nani alitangulia? Nani?
Toa hiyo kofia.
Oya, sikia mzee, mnapoteza muda bwana.
Hii kofia haijaleta matata.
Sasa kaa hapa.
Naweza nikavua na alafu wewe upande eh?
Kaa basi hapa. Kaa hapa.
Wewe panda hapa, mimi pande huku. Si.
Bwana, hebu geuza pikipiki.
Muda unaenda au?
Geuza pikipiki sasa.
Eh?
Geuza pikipiki.
Mnapanda?
Geuka pande hii twende.
Bwana, kama anataka kugeuza pikipiki tugeuze.
Basi tangulia hapa, mmoja akae kati.
Wewe tangulia mzee.
Tugeuze, ukigeuza tunaenda. Panda wewe na mimi napanda nyuma.
Aya, geuza basi atakaa mbele.
Kwani tatizo liko wapi?
Tatizo ni kwamba nani atapanda mbele, nani atapanda huku nyuma.
Sasa wewe unaogopa kukaa hapa katikati? Eti. Kitu yako nini? Unaogopa kukaa hapa?
Nani?
Wewe.
Kwa hiyo wewe una wasiwasi gani bwana?
Na mimi nashangaa wewe ni wasiwasi gani wewe?
Sisi hapa sisi tuko mji ambao ni salama.
Oya, tunaenda.
Huyu kwanza umeshasheka unaogopa kufa nini?
Ah, nigeuze si ndio?
Kaa hapa.
Geuza.
Haya, geuza.
Wewe fanye.
Haya, wacha.
Ah, panda mbele twende.
Wewe nivute huko mbele.
Wewe ngoja. Wewe naye matatizo ndio ya dunia hii. Haya, twende mbele. Haya, panda.
Nani?
Wewe panda bwana, wewe mbona uko mbichi namna hii?
Sasa wewe pako unishike lazima niende.
Panda basi.
Basi ngoja nipande.
Ah, unanikomoa?
Hai.
Basi ngoja mimi nitakuonyesha kasi. Wewe manga unaogopa kuibiwa eh?
Nani?
Wewe.
Mtoka kujua sisi ni waizi kushinda hata wewe. Umeona?
Basi leo tutatasamana mpaka huko nafika.
Haya, sasa niibie sasa muone.
Weka full light na mimi nakuangalia.
Sasa funde
Jamani,
Sio?
nini?
mko tayari?
Tuko tayari.
Lakini bado ngoja dakika mbili tutasamane.
Mimi niko tayari hapa kama mimi naweka full light hapa.
Na wewe tunakwenda tusamane. Kumbe na mapengo.
Ulining'oa wewe na mimi nakuwekea hapa.
Wewe ngoja nikwambie. Nasikia?
Jamani, mko tayari?
Halo. Iko.
Hapa sisi.
Jamani, mko tayari?
Huyu bwana amekula mtole imekuwa mtoto.
Endelea kushusha. Umekuja na fuso? Nakuuliza wewe bwana mdogo, umekuja na fuso? Wewe mwenyewe. Maana milio ilikuwa na unguruma kule, nikasema mawili, pancha breki au basikeli au samitela. Kumbe ndio kazi yenyewe ilikuwa hiyo. Sasa nasema shuka mwenyewe. Shuka nakwambia. Shuka mwenyewe nakwambia. Shuka tu. Ndio mwenyewe hapo. Unataka kukimbia? Sasa nasema hivi, kama mimi sio uzegeni kutoka Kolea Morogoro Matombo, utanitambua fulana hii ushahidi wako